Tunafanya haya kwa sababu wilaya yetu na baadhi ya wilaya Tanzania zimekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanapelekea athari kubwa kwa wananchi na bonawai nyingine, kwa maana viumbe vingine na vyenyewe vimeathirika. Tunapokata miti tunafika pahala tunakosa maji ya kunywa, lakini tunapata hewa safi na salama tunaikosa, kwa sababu hewa safi na salama inatokana na miti. Sasa hapa wengi nahisi mtakuwa mnahisi joto kwa sasa, kwa sababu tu mmekata miti, hakuna vivuli nyumbani. Lakini tunakosa maji ya uhakika kwa sababu miti ndio inaleta maji. Watoto hapa natoa shule kidogo, walimu wenu kama hawajafundisha muelewe kwamba ili tupate miti, ili tupate mvua ya kutosha, ni lazima tuwe na nini? Na miti ya kutosha. Sasa Sumbawanga ni sehemu ya maeneo ambayo yameathirika sana. Nikasema safarini lazima tufanye hili zoezi, tuwagaie miche wa Tanzania wote wanaoishi ndani ya wilaya ya Sumbawanga na kwa ipande. Lakini nimefarijika sana kuona watoto wadogo wamekuja kuchukua miche hii, kwa sababu wanakuwa wakijua umuhimu wa miche. Zaidi ya 5,000 kwenye hichi kijiji. Nimegawa miche zaidi ya 5,000 kwenye hichi kijiji. Miche hiyo hatujafanya sanaa leo. Tumetumia mafuta, tumetumia nguvu kazi, tumetumia rasilimali muda. Kwa hiyo mtendaji wa kata, miche hiyo